Bwana asifiwe sana. Kwa majina ni Pastor Eunice Victoria Kariuki. Ni wakati mwingine tena Bwana ametubariki tuwe pamoja. Ningetaka tusome neno la Bwana la kututia moyo wakati huu katika jina kuu la Yesu Kristo. Lakini kwanza ningetaka tuanzie kwa kuomba na kumwamini Bwana. Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu umetupatia tukaweza kushiriki katika neno lako. Asante kwa sababu neno lako ni uzima na ni uhai, utanena na mioyo yetu, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Bwana awabariki sana. Ningetaka kunena neno ambalo ni la kututia moyo wakati huu ambao tuko katika nyumbani mwetu tukimgojea Bwana na tukimsubiri katika jina kuu la Yesu Kristo. Niko na neno ambalo ningetaka tusome katika kitabu cha Mathayo 8 mlango wa 8 mstari wa 14 na 15. Neno linasema, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwewe Petro, mama ya mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akamtumikia. Neno linasema ya kwamba ni siku moja Yesu walipokuwa wametoka katika sinagogi, wakaingia katika nyumba ya Petro. Na katika ile nyumba ya Petro ambaye alikuwa ni mfuasi wa Yesu Kristo, alikuwa na mama ambaye ni mama ya mke wake, alikuwa amelazwa kwa kitanda, alikuwa ni mgonjwa wa homa na ilikuwa imemweza sana. Lakini wakati Yesu alipoingia katika ile nyumba, akamuona huyu mama amelala, akamgusa, na huyu mama akaweza kuondoka na kuwatumikia. Ina maana ya kwamba Petro alikuwa wa karibu sana na Bwana, alikuwa ni mfuasi wake, lakini katika nyumba yake kulikuwa na hitaji. Kulikuwa na huyu mama ambaye ni mgonjwa. Lakini wakati Yesu alipoingia, akaweza kumuona, akaweza kumgusa, na huyu mama akaondoka na akaanza kumtumikia Yesu na kuwatumikia wale ambao walikuwa pamoja na Yesu. Hili neno linatufundisha ya kwamba siku ya leo kuna wakati mgumu sana, wakati tumekaa nyumbani hatuwezi kwenda mahali popote kwa sababu ya hili janga ambalo limetupata la COVID-19. Mungu ni mwema na ni mwaminifu sana, kwa sababu wakati wowote Yesu ako ama wakati wote Yesu ameingia, huwa anabadilisha. Wakati Yesu anaingia katika maisha yetu, wakati Yesu anaingia katika hali zetu, huwa anaitazama, huwa anaiona na huwa anaigusa na anaibadilisha. Kuna mambo matatu ambayo yalifanyika. Yesu ni kuingia, aliingia katika ile nyumba. Inawezekana ni Petro alimwalika katika ile nyumba baada ya kufanya miujiza huko katika sinagogi na kuwaponya wengi na kutenda mengi, ikawa sasa wamerudi nyumbani. Ni kama wakati huu ambao tuko katika nyumbani mwetu, huko katika nyumba zetu, tuko tumetulia, hatuwezi tukaondoka, hatuwezi tukaenda kazi, hatuwezi tukakutana katika nyumba ya Bwana, tumetulia katika nyumba. Lakini katika ile nyumba kunaweza kuwa na hitaji, kunaweza kuwa na magonjwa, kunaweza kuwa na mahitaji mengi ambayo yako. Lakini wakati Yesu ameingia, wakati Yesu ameona, wakati Yesu ameangalia shida zetu, huwa anazigusa, huwa anatubadilisha, anatia wimbo mpya katika vinywa vyetu. Neno linasema huyu mama aliweza kuondoka, aliweza kuinuka na akaweza kuwatumikia, akaweza kuwahudumia. Ina maana huyu mama alikuwa very active, ni vile tu alikuwa ameshikwa na homa, na alipopona akainuka tena akaanza kuwatumikia. Nami niko na neno la kututia moyo wakati huu wa leo ya kwamba tutainuka tena. Kuna mambo ambayo tulikuwa tunayafanya, kuna kile tulikuwa tunaondoka tunaenda tunapata, kuna vile tulikuwa tunamtumikia Bwana. Ninasema katika jina la Yesu ya kwamba tutainuka tena, tutarudi tena na tutafanya kile ambacho tulikuwa tumependa kukifanya ama kile tulikuwa tumezoea kukifanya. Wakati huu vile tunafaa kufanya kulingana na hili neno ni kwamba wakati huyu mama alikuwa mgonjwa na Yesu akamuona akamgusa na akaweza kupona na kuinuka, ni kumaanisha Yesu ni mponya. Wakati wote tuko na haja, hata tukiwa nyumbani, tunaweza kuwa uko pale nyumbani, wewe ni mgonjwa, ulikuwa umezoea kumtumikia Bwana, ulikuwa umezoea kuondoka na kuenda na kuletea familia yako, lakini wakati huu maybe uko na hiyo challenge ambayo ni ya ugonjwa. Neno linasema katika Zaburi 107 na mstari wa 20 ya kwamba alilituma Neno nalo likawaponya. Mungu ataweza kukuponya na wewe utainuka tena na utamtumikia Bwana. Kuna furaha katika kumtumikia Bwana. Kuna furaha katika kufanya majukumu yetu ya kila siku. Wewe ambaye umelazwa kwa kitanda, wewe ambaye haujiwezi tena, uko na homa, hata kama ni hii coronavirus, Mungu anaweza kuiponya katika jina kuu la Yesu Kristo. Na wewe ambaye kazi yako imeathirika, hujakuwa ukiweza kuondoka na kwenda kazini na kuletea familia yako, hujakuwa ukiweza kupata hiyo riziki. Neno linasema katika Isaia 3 na mstari wa 10 ya kwamba tell the righteous it shall be well with them for they shall eat the fruit of their labor. Kwamba wakati utafika na utainuka tena, utaweza kuondoka na utaweza kwenda kuleta na utakula kazi ya mikono yako. Tunapenda na tunafurahia kufanya kazi kwa mikono yetu, lakini kwa wakati huu ni kwa muda tu, hatujakuwa tukifanya hivyo. Lakini kwa sababu tutainuka tena, tutaweza kuondoka, tutaweza kutoka, tutaweza kuanzia biashara zetu, tutarudi tena na nguvu na itarudi tena na kibali na hata na fahari ya Bwana, kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Na hata watoto wetu hawajakuwa wakienda shuleni, wengine ni candidates wako class 8, wengine wako form 4, wametulia tu. Lakini nasema kama vile neno linasema katika Jeremiah 29 verses 11, I know the plans I have for you, plans for good but not for evil, to give you a hope and a future. Kwa watoto wetu kutakuwa na matumaini, kwa sababu bado watainuka tena, bado watarudi shule, bado watasoma na hakika watatimiza ndoto zao. Ni kwa sababu ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Na wale ambao ni watumishi wa Bwana, tunapenda kumtumikia Bwana, na wale ambao ni washiriki tunapenda kuja katika nyumba ya Bwana, kuingia katika nyumba ya Bwana, kumtolea Mungu wetu dhabihu, kuleta sadaka zetu, kumwimbia Bwana, kumuomba Bwana. Neno linasema ya kwamba katika Isaia chapter 2 and verse 3, mataifa wataabiana, twendeni katika mlima wa Bwana. Itafika ya kwamba tutainuka na tutaenda katika mlima wa Bwana, tutakutana katika mlima wa Bwana. Itafika ya kwamba tutarudi katika nyumba ya Bwana, tutarudi kumpelekea Bwana sadaka zetu, tutarudi kumfurahia Bwana, kufurahia ushirika, kufurahia kuwa pamoja katika jina la Yesu. Maana katika mlima wa Bwana mataifa wataambiana, twendeni katika mlima wa Bwana, kwa sababu tutainuka na ni Mungu atatuinua, ni Mungu atafanya tuinuke. Kama vile aliingia katika hiyo nyumba, alipoona huyo mama akiwa amelala, akiwa amewezwa, akiwa homa imemuweza, akamuona, akamgusa na akaweza kuinuka. Nasi ni hivyo hivyo Bwana atafanya, atatuona na ametuona tayari, atatugusa na tayari ametugusa, ili kwamba tukaweza kuinuka na kumtumikia Bwana. Kile tunachofaa kukifanya ni kwamba wakati huu tumebarikiwa, kama wewe umebarikiwa kwa njia moja ama kwa njia ingine, tunaweza tukasaidiana katika jina la Yesu. Kama vile Yesu aliingia katika hiyo nyumba ya Petro, akaweza kumsaidia kwa kuponya huyu mama ambaye ilikuwa ni mama ya mke wake, akaweza kumponya na huyo mama akainuka. Tunaweza kusaidiana, tunaweza kuinuana. Yule ambaye amebarikiwa anaweza akamshukuru Bwana kwa sababu amebarikiwa. Ya pili, anaweza akamshukuru Bwana kwa kubariki ama kukumbuka ama kushiriki na yule ambaye ako karibu na yeye, kwa sababu wewe umebarikiwa leo, uko nayo, unashiriki na yule ambaye hana katika jina la Yesu, kwa sababu hiki kipindi kitapita na Mungu ataituinua tena, na kile unachokipanda na unachokifanya kizuri kwa wakati huu itafika kwa wakati na utabarikiwa sana. Na tunafaa tena tukatimize maagizo ambayo tunapatiwa na serikali yetu, kama kunawa mikono mara kwa mara na kuweka hata hiyo barakoa wakati wote katika jina la Yesu Kristo. Tukifanya haya na mengine ambayo serikali yetu inatuagiza tukaweza kuyafanya, hakika ni kwa muda tu na haya yatapita, kwa sababu inaonekana huyu mama ambaye alikuwa amelala pale kwa kitanda hakuwa amegojeka all her life, ilikuwa ni kwa muda tu, homa ikamshika, joto ikamshika, lakini Yesu aliingia na akaweza kufanya muujiza na shida yake ikaondoka. Nasi hatujakuwa na hii shida wakati wote, haijakaa sana, ni muda tu imekuja na imekuwa tu imeathiri wengi, lakini itaondoka katika jina la Yesu, maana Mungu atatenda jambo. Hamna jambo ambalo lililo ngumu la kumshinda Mungu wetu.
Na tutaambiana ya kwamba tumemuona Bwana. Na kile kitu kingine ningetaka kuwashauri tukaweza kukifanya tunapomgojea Bwana, tumtumainie Bwana, maana Mungu wetu ni msaada wa karibu wakati wote wa mahitaji. Unaposoma katika Zaburi 46 na mstari wa kwanza, inasema ya kwamba Mungu, God is our refuge, our immediate help in the times of need. Mungu wetu ndiye kimbilio letu, ni yeye tegemeo letu na ni msaada wetu wa karibu wakati wote wa mahitaji. Atatutoa katika hii shida, atatutoa katika haya yote, na tutarudi tena na kumshukuru Bwana, kwa sababu Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Kama yule mama aliporudi katika kumtumikia Bwana, aliporudi katika kile alifurahia, aliporudi katika kwa kile ambacho alikuwa anakifanya, Bwana atatenda jambo, Bwana atatugusa, Bwana atatuinua, tutainuka tena na mambo yetu yatarudi katika hali ya kawaida. Na zaidi ya yote haitakuwa ni kawaida, maana itakuja kwa utukufu tofauti, itakuja kwa utukufu na kwa kibali tofauti katika jina la Yesu Kristo. Hata sisi ambao ni wachungaji, ambao tunapenda kumtumikia Bwana, Mungu ataturejesha tena. Tutarudi katika kumtumikia Bwana, tutarudi katika kutolea Bwana wetu dhabihu, tutarudi katika kusimama kwenye pengo katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Ningetaka ukiwa pale, ukiwa nyumbani, wakati huu tuko nyumbani, tumetulia, tunafaa tukalisoma neno la Bwana, ni kwa sababu neno la Bwana ni la kila wakati. Neno linasema ya kwamba Mungu amelinua neno lake hata zaidi ya jina lake. Tusome neno na Mungu atakuwa akitunenea tukiwa pale nyumbani, tutakuwa tukimwona Bwana tukiwa pale nyumbani, tukaweza na pia na kuomba. Ni kwa sababu ni mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana kwa muamini kwa wakati huu: kulisoma neno la Bwana, kulitenda neno la Bwana na kulisikiza neno la Bwana na kulitii katika jina la Yesu. Ya pili ni kuweza kuomba. Tunaweza tusije kanisani kuomba, tunaweza hatuwezi kwenda katika nyumba ya Bwana kuomba, lakini tunaweza tukapiga magoti kwa nyumba zetu, tunaweza shiriki na watoto wetu na familia zetu, tukaweza kumuomba Bwana na hakika tutamuona Bwana. Ni kwa sababu ni kwa muda tu, na haya yote yataisha na Bwana atatembea tena, tutainuka tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningetaka ukajitie moyo ukiwa pale nyumbani, sio neno la Mungu limefungiwa, sio maombi yamefungiwa, ni kwa muda tu ndio hili janga likaweza kupita na tuweze kuinuka tena katika jina la Yesu. Tunaona hata Petro na Yesu walipotoka katika sinagogi, walienda katika nyumba, na katika hiyo nyumba kukafanyika muujiza wa uponyaji. Kwa hivyo hata tukiwa katika nyumba zetu, kutakuwa Mungu akitenda kazi, tutakuwa tukiona utwalisi wa Bwana. Unafika ujui ufanye nini, unafika huna pesa, unafika we ni mama, huna kitu acha kuwapikia watoto, lakini Mungu wetu atakuwa akijidhihirisha pale nyumbani kama vile alijidhihirisha katika hii nyumba ya Petro kwa kuleta uponyaji katika nyumba. Uwepo wa Bwana uko pamoja nasi hata katika nyumbani mwetu, tutakuwa tukimuomba Bwana. Ukifika mwisho, ujue Mungu atakuinua, atatenda jambo jipya, kwa sababu yeye ni Mungu wetu mwaminifu. Kwa hivyo nataka nikutie moyo tena ya kwamba wakati huu tumetulia katika nyumba zetu, tuendelee na kumtumainia Bwana, tujue hata pale katika nyumba Mungu wetu anaonekana, Mungu wetu anatenda, Mungu wetu ni mwaminifu katika jina la Yesu. Na unapomuita hakika utamuona, unapomuomba utamuona, unapolisoma neno Mungu atanena pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka kusema Bwana atubariki sana, tuwe na wakati mzuri tunapoendelea na kutulia, ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Biblia inasema God of the valley is the God of the mountains. Wakati huu kuna shida, Mungu wetu hajabadilika, Mungu wetu hajashindwa, Mungu wetu hajalemewa. Ni muda tu na ni kipindi tu tukaweza kutulia na tutaona wokovu wa Bwana. Nasema Bwana wabariki sana katika jina kuu la Yesu Kristo. Ningetaka ukiwa pale tuamini pamoja, tukaweza kumuomba Bwana. Kama wewe hujaokoka, hujamwamini Bwana Yesu Kristo, ni kuamini tu na kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na utaweza kuokoka. Na wewe ambaye ni mgonjwa uko pale, labda wewe umelazwa pale, wewe ni mgonjwa, ningetaka tuombe pamoja na tuamini pamoja, Mungu wetu huwa anaponya. Na wewe ambaye uko na hitaji, haijalishi ni hitaji la aina gani, lakini Mungu wetu anakutana na mahitaji yetu kulingana na utajiri wake ulioko katika utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuamini kwa pamoja na tukaweza kuomba.
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya yule ambaye amenitazama na yule ambaye amenisikia katika jina la Yesu. Ulituma neno lako likaweza kutuponya. Ninaomba ni kwa sababu ya yule ambaye ni mgonjwa, ya kwamba Bwana utamgusa mahali ambapo ni mgonjwa na ataweza kupata uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye ako na hitaji, inaweza kuwa ni hitaji la kifamilia, inaweza kuwa ni hitaji ya kifedha, Bwana ukakutane na kila hitaji kulingana na utajiri wako ulioko katika utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo. Na yule ambaye hajamwamini Yesu Kristo, naomba Bwana katika jina la Yesu akaweza kuokolewa na mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, utazidi kuwa pamoja nasi, na hakika Bwana utatugusa mfalme, na tutainuka tena na tutakutumikia Jehova, na tutaona utukufu wako. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Ningesema Bwana wabariki sana katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa majina ni Pastor Eunice Victoria Kariuki. Bwana wabariki sana. Kwa maombi na mashauri unaweza wasiliana nasi katika social media zetu zote, na Bwana wabariki sana. Amen.